Doto nimekupa hela.
Huwezi.
Doto miaka 3 nyuma sababu ulikuwa unaziona unaziba.
Jamani, namwambia neno hilo ndio kuja kugomboka.
Acha na mambo yako bwana.
Sasa nilikuwa naziba si maisha ya ujana, lakini sasa nazivaa mwenyewe.
Sasa sasa kwani usishukuru? Shukuru bwana.
Ndio ndoto yangu imekamilika.
Nini bwana?
Huwezi kuniambia tu unanipa hela, kunipa hela.
Hata kama zabu zako za milioni 4, shukuru hivyo hivyo.
Wewe hii milioni 15 ndoa yako Alphard ulioweka hapa.
Nasubu maisha yako na yako. Sawa sawa. Hebu maliza mambo ya dada, mimi ndo sielewi bwana.
Jamani, leo katika kampuni yetu tuna jambo letu. Jambo letu tuna dada yetu hapa mtanashati. Tuna nini? Tunachezesha mchezo. Sawa, huyu ndo tumemkabidhi ofisi, tumemwajiri sisi kwenye kampuni yetu Issa Tambuu International. Kwa hiyo kina mama, mumuone huyu, mtapewa taratibu zote, mnacheza mchezo. Mtu akishinda anaweka hela, anachukua gari lake. Sawa, magari tunatoa sisi kwenye kampuni yetu.
Na ile inaingia kwetu.
Na hela inaingia. Usijitahidi kuingia, kuna vifo. Kama chizi huyu. Watu wanakuja kuchukua magari waondoke. Sema hela iko kwenye benki. Hela inaingia kwako, unaweza kumiliki hela. Huyu kama kichaa. Wewe unaweza kumiliki hela.
Basi waendelee kuambia.
Waambie wananchi waje wacheze mchezo, hela inaikaa kwenye benki.
Ah, hela inaingia kwenye benki sio kwangu bwana.
Sio kwa sababu wewe tajiri tena unakaa nao wewe.
Inakaa benki bwana, mimi nyamaza.
Ghafla ukiingia kwenye mbuyu Tegeta huko gari la mchanga. Hela hii tutapata wapi? Huyu vipi jamani? Jamani wananchi, dada ndo kila kitu. Mumuone, piga namba za simu, maelekezo yote kwa dada. Sawa? Kampuni. Huyu ni mtu wa kampuni.
Bwana inatosha kaniua sana.
Bosi wetu ndio, lakini hajasoma. Bosi anatuchanganya, hana elimu.